Karibu ndugu mpendwa katika chaneli yako pendwa ya DMendTV, tuweze kufahamu aina za watu za kupunguza katika maisha yako ili uweze kufanikiwa na kupiga hatua. Kitaalamu hawa watu wanajulikana kama toxic people. Aina hii ya watu ukiwa nao hautofanikiwa, na hata kama itatokea umefanikiwa, basi kuna akili ya ziada ambayo ulikuwepo nayo kwa ajili ya kuwakwepa watu wa aina hii. Mafanikio huanzia katika matendo yako, marafiki ulionao, malengo uliyoyaweka na kujituma katika malengo yako. Kundi la kwanza la watu ambao ni wa kupunguza katika maisha yako ni watu ambao wana matusi ama midomo yao imejaa maneno machafu yasiyokuwa na staha. Usitegemee kwa mtu ambaye ameshazoea matusi, maneno yasiyokuwa na stara, atakuwa ni mtulivu wa akili na akawa na uwezo wa kukushauri kwamba bwana we, tufanye moja mbili tatu tuweze kuchomoka katika haya maisha tuliyoko. Embu angalia hata mfano katika jamii yako inayokuzunguka. Watu wengi ambao wamekuwa ni washauri wazuri kwa watu wengine ni watu ambao tayari wako katika misingi fulani na si watu ambao wanatumia lugha chafu za matusi au maneno yasiyokuwa na staha. Kwa asilimia kubwa vinywa vyao vimejaa hekima na maneno mengi ya busara. Hivyo kwa mtu ambaye ni mwepesi kutukana, usitegemea kwamba kutakuwa na maneno ya ushauri kutoka kwake kukupatia, kwani tu kitendo cha yeye kutukana kinaonyesha kwamba sio mtulivu katika akili yake, lakini pia ni mtu ambaye ni mwepesi pia kuweza kutamkia lolote, hata kukukatisha tamaa, kwa sababu hakuna neno ambalo ni zito kwake. Kila atakachokiongea yeye ataona ni sahihi. Usije ukategemea kabisa kinywa cha mtu mwenye matusi kikakupa ushauri hata siku moja. Ni jambo ambalo ni gumu sana na sidhani kama linawezekana, kwa sababu mara nyingi ambao nimekuwa nikiwaona wakishauri watu na wakiwatia moyo watu kuendelea kufanya jambo ambalo wanalifanya ni wale ambao ni wacha Mungu, wana sifa nzuri katika jamii, misimamo ya kutosha, lakini pia wamekwisha fanya kitu kikubwa katika maisha yao. Ila kwa mtu ambaye ni mwepesi wa kutukana, utambue ya kwamba basi naye kwa upande wake hakujatulia. Hivyo usifikiri ya kwamba ukiongelea hata mipango yako kuhusu mafanikio atakuwa mwepesi kushauri. Hata kama atakushauri, lakini kwa kiashiria cha uhuni alionao, ana uwezo wa kuwa mtu mkubwa sana kukugeuka na akawa adui yako mkubwa kwa sababu tu ya asili yake ya kuzoea maisha ambayo yamejawa na uhuni mwingi, lakini pia kuongea neno lolote kwake ni rahisi mno. Kundi lingine la watu wa kuwapunguza katika mfumo wa maisha yako ili ufanikiwe ni wale watu ambao wako tayari kupoteza muda na wewe. Yaani aina hii ya watu ni wale ambao mna uwezo wa kukaa sehemu kutoka asubuhi mpaka mchana mkawa mnaongelea tu maisha ya mtu au mkawa mnaongelea mambo ya watu. Basi aina ya watu kama hawa ni kuwapunguza mapema, kwa sababu usije ukategemea kuna siku hata moja atakukumbusha kuhusu kufanya jambo fulani linalohusu maendeleo, kwa sababu yeye mwenyewe anaonekana amejawa na uswahili mwingi. Pia kwa sababu ya asili hii, pia na yeye anakuwa ni mtu wa kujitafuta, na pengine alishapoteza tumaini kabisa ya kwamba kuna siku atakuja afanikiwe, na hawezi kabisa kukuambia kwamba huu muda ambao tunapoteza hapa tufanye jambo fulani la maana, bali yeye story story ni kitu ambacho anapenda. Na ndugu yangu, ukipata mtu ambaye anakufundisha na kukuongoza, lakini pia anakushauri ya kwamba tufanye jambo moja mbili tatu, mshikilie sana, usimdharau wala usikubali kumpoteza, kwa sababu anaelewa nini maana ya kuishi maisha na nini maana ya maendeleo. Sio mtu unatamani tu kufanikiwa, lakini juhudi hazionekani wala hakuna hata pa kuanzia. Lakini kundi lingine la watu ni watu ambao wana wivu. Mtu mwenye wivu ni mtu mbaya sana. Ana uwezo mkubwa wa kugeuka muda wowote. Ana uwezo wa kukusemea kitu chochote kibaya, hata kama jana ulimpa hela iliyoenda kumsaidia kukidhi mahitaji ya familia yake. Pia ana uwezo wa kukukwamisha kwa kukufanyia visa ili usifike mbele. Watu wenye wivu ni watu wabaya sana, kwa sababu ana uwezo wa kutafuta kila mbinu na kila njia ya kuhakikisha kwamba wewe unafeli. Yeye kwake inakuwa ni furaha. Hawa ni watu ambao inatakiwa katika mfumo wa maisha yako uweze kuwapunguza mapema, kwa sababu hawana heri kabisa, na hata wanapokuwa karibu yako hawana lengo la kukushauri, kukuinua wala kukusogeza sehemu fulani, bali wako kwako wafaidike kupitia wewe, kisha baada ya kufaidika kupitia wewe, mwisho wa siku wanakuja wanaanza kukuvuta shati, yaani uanguke kabisa. Wao hawajali wala hayawahusu. Lakini pia kundi lingine la watu la kuwapunguza katika mfumo wa maisha yako ili ufanikiwe ni watu ambao ni wabinafsi sana, yaani cha kwake ni cha kwake na chako ni chako, au chako ni cha kwake ila cha kwake ni cha kwake. Aina hii ya watu Hawana msaada mkubwa katika maisha yako, kwa sababu unaweza ukawa unaangamia katika shida fulani, yeye akabaki anakutazama, hatakuwa tayari kukusaidia hata kama alikuwa na uwezo wa kutoa msaada wake ili wewe uondokane na hilo janga. Watu wa binafsi mara nyingi wanaangalia vya kwao tu, hawaangalii cha mtu mwingine. Yaani anaweza akawa na wewe, lengo na nia ni kwamba yeye afaidike kupitia wewe. Ukipata kitu mtumie pamoja, lakini yeye akipata kitu atumie yeye kama yeye. Ukisha gundua una mtu wa aina hii ambaye wewe hawezi kukusaidia, basi ni aheri kukaa mwenyewe kuliko kuwa na mtu wa aina hii. Aina nyingine za watu ni watu ambao wanakukatisha tamaa. Hawa si wazuri kabisa, kwa sababu kila utakapohitaji kufanya jambo atakwambia hauwezi. Utasikia wewe unafikiri ni rahisi kihivyo kama jinsi unavyofikiri. Yaani hata kama kitu ambacho una uwezo wa kukimudu, yeye atatafuta maneno, nia na lengo uache kufanya. Hawa ni watu ambao sio wa kuwakaribisha katika mfumo wa maisha yako, kwa sababu ni watu wabaya sana. Yeye huyu yupo tayari wewe uanguke na ndiyo furaha kwake. Nikushukuru sana kwa time yako. Binya subscribe button kwa ajili ya makala nyingi zaidi.